Duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini.
Sheba Saleh, kuna kipindi, kuna aya moja aliwahi kutusomea, baadhi ya Waislamu wasiojua Qur'ani vizuri, naomba msahafu Sheikh, wakaichukulia vibaya hiyo. Katika Suratul Maida kuna aya inaeleza baina ya Mayahudi na Manasara wepi wana ukaribu na Waislamu. Suratul Maida mwanangu, Suratul Maida. La tajidanna. Maana Sheikh Saleh alishawahi kusoma sehemu watu wakanifuata, bwana Sheikh Saleh vipi? Bwana tu basi wa Kristo mapenzi nao bwana. Nikamwambia soma neno yake. Kasema Allah, tatizo sio kusoma hatutaki. Sio tafsiri yake hiyo. Tafsiri yake vipi? Aya Qur'ani njoo ione. Hebu angalia aya namba 82 katika Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema latajidanna, utakuta. Si ndio jamani? Maana latajidanna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema latajidanna, utakuta, ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, wale watu ambao wana uadui mkubwa na nyie Waislamu. Sawa, ni nani? Alyahuda walladhina ashraku, Mayahudi na washirikina. Watu wenye kuwachukia Waislamu kweli kweli na wanawafanyia uadui mkubwa. Allah anasema wa aina ngapi? Mayahudi na washirikina. Kisha akasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na utakuta wale ambao wana mapenzi ya karibu na wale walioamini, bimaana Waislamu. Alladhina qalu inna nasara, ni wale waliosema sisi ni manasara. Sawa? Kwa nini ya Rabbi? Dhalika bi anna minhum qissisina, kwa sababu miongoni mwao kuna qissisina, mapasta, makasisi. Kiswahili kizuri kasisi ni nini? Ndio hiyo kasisi. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Kwa hiyo penye unafuu kidogo kati ya Myahudi na Mnasara kwa Muislamu nani? Ushahidi wa Qur'ani 82 sura ya 5 Al-Maida. Usije ukasema na mie nishapewa bahasha, maana waumini wetu nyinyi mna taabu sana, hamkawi kututuhumu. Sasa An-Najashi, Allah aliposema kwamba kuna mapenzi kidogo, ameonyesha yale mapenzi kwa Waislamu, hana shida, hasa wale waliosoma na wanaijua Injili kweli kweli ya Nabii Isa, hawana shida na Waislamu, wanajua ni dini ya haki. Ila wale ambao wenye kuchakachua, wale ndio wenye shida na sisi. Amewapokea ndugu zangu, akawapa makazi mazuri, akawatreat vizuri. Mwezi wa Rajab, Makuraish, wazee wa fitna, mabingwa wa fitna, Makuraish walichofanya ni kutuma watu katika hijra ya pili, maana wamehama mara mbili. Hijra ya pili walikuwa zaidi ya watu 80, idadi inaongezeka. Hijra ya kwanza walikuwa watu 14. Wametuma watu, wakaona An-Najashi kumwingia, na huyo ndo kiongozi. Sauti yangu ninaipaaza kwa kinywa kirefu, kwa kinywa kipana. Kiongozi ni yule asiyesikiliza maneno ya fitna dhidi ya raia wake au wageni wake. Makuraish wakaenda kupeleka mazawadi na mazawadi katika hijra ya pili. Hawa wametufanyia hivi, wanakana dini yao ya zamani, wamekuja na dini mpya, wanatukashifu, wanatutukana, wanatukana wazee wao. Najashi anasema hapa hatoki mtu hapa, masikio hayo hayaingii fitna. Kiongozi popote pale alipo, kwa levo yoyote ile ulionayo, hutakiwi kusikiliza fitna ya mtu dhidi ya mtu. Mbaya wa mtu ni mtu, na mbaya wa binadamu ni binadamu. Tena mbaya wa Muislamu kwa sasa ni nani? Ni Muislamu. Walipoona kwamba hili limeshindikana, wakaenda maskini kuwachakachua masahaba kwamba jamani, yeye Surprise. Tumekuleteni surprise ya nguvu, kuna mufajaa ya nguvu. Makuraishi wote wamesilimu, wakasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tunarudi makwetu, alhamdulillah, washakuwa ndugu zetu, hawatotunyanyasa tena, hawatotudhulumu tena, hawatotuua tena. Wamekaa miezi mingapi ndugu zangu? Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal wamegeuza. Ndugu zangu, wanafika katika bandari ile ile, wanakutana na hali imeongezeka maradufu. Kumbe ilikuwa ni mbinu ya kutaka kuwarudisha. Wako waliorudi wakati ule ule wakurudi, na wako ambao wakasema sisi tunabaki hapa hapa Maka, liwalo na liwe. Kwa hii ndio hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu. Nihitimishe ili tuweze kufungua mlango wa maswali, niseme hivi: kwa nini, limadha ikhtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alhabashata bidhat lihijrati sahabatihi alkiram duna ghairiha? Kwa nini Mtume, Misri ilikuwepo, Syria ilikuwepo, ilikuwa ikiitwa wakati huo nini? Sham. Sham yote hii, Syria, Palestine, Syria, Lebanon, nchi zote za Kiarabu zilikuwepo. Kwa nini Mtume awazungushe masahaba? Kwa nini achague Ethiopia? Jawabu ni kama nilivyotangulia kusema, Mtume anasema kuna kiongozi katika nchi ile ni mwadilifu, hamnyanyapai mtu kwa sababu ya dini yake, hamnyanyasi mtu kwa sababu ya dini yake. Nendeni mtapata amani, enyi wanafunzi wangu katika nchi ya Ethiopia. Sioni nchi nyingine ambayo naweza nikakwambieni nendeni mkapate amani. Na akasema ni nchi ya ukweli. Katika hijra ya pili, japo inshallah pengine wiki zinazokuja nitaizungumzia hijra ya pili ambayo ndo ndefu na ina mambo matamu sana. Maana Jaafar ibn Abi Talib alipiga suratu Maryam ndani ya ikulu ya Najashi na akaitafsiri masahaba wanavyojua, akasema nisomee miongoni mwa Qur'ani aya zilizoteremka katika Qur'ani yenu. Akasema hapa pa kumpigia hiyo suratu Maryam hii. Akampiga suratu Maryam, Najashi anaanza kutoa machozi. Sababu ya kusilimu kwa Najashi, amesilimu ndugu zangu yule bwana mwishowe mwa maisha yake, na ni ndio mtu wa kwanza katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamswalia swala ya ghaib ya janaza. Mtume aliposikia Najashi amefariki baada ya kusilimu kwake, Mtume alilia akisema na haki ya kumswalia sala ya ghaib, swala ya ghaibu au swala ya ghaib. Najashi alikuwa akiitwa Mukhadrim. Anaitwa nani? Mukhadrim manake ni Muislam aliyemwamini Mtume na akamfuata Mtume na akafa na imani ya Kiislam, lakini hajawahi kumuona Mtume. Na sahaba ni mtu ambaye ameishi na Mtume, amemuona Mtume, amemwamini Mtume na amekufa na imani ya Kiislamu. Ndugu zangu, kuna maneno mazito sana ya mama mmoja, Sheikh Abdallah atanisaidia, Angela Merkel wa Ujerumani. Ni nani huyu mwanamke? Kansela? Yule mwanamke ana maneno mazito sana, mazito kweli kweli kwa umma wa Kiislamu. Anasema hivi: iko siku tutawaambia wajukuu zetu ya kuwa Ujerumani na nchi zingine za Ulaya za Kikristo tulikuwa wapokeaji wazuri wa wakimbizi wa Kiislamu kutoka Syria, kutoka Libya, kutoka Iraq, kutoka Yemen, kama ambavyo mababu zetu wa Kristo wa Ethiopia walivyowapokea wanafunzi wa Mtume Muhammad. Dongo si dongo. Hapa tunatakiwa takbir, tuseme inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Anasema historia inajirudia. Hawa wakimbizi wote wa Kiislamu, Libya imechafuka imeharibika, Iraq imechafuka imeharibika, Syria imechafuka imeharibika. Wanakimbilia wapi wala Waislamu na wale Waarabu wanakimbilia wapi? Kwa Waarabu wenzao, kwa Waislamu wenzao? Semeni, wanaenda wapi? Ulaya. Ulaya pana Waislamu asilimia kubwa Waislamu au wasio kwa Waislamu?
Anasema hii ni historia bwana, kawaida yetu wa Kristo sisi ni wakarimu bwana, huwa tunapokea wakimbizi. Tumepokea wakimbizi wa Mtume, maswahaba Ethiopia, tunawapokea na wakimbizi wengine. Hatuna maana sisi. Wallahi maneno haya yamenichoma sana mimi. Sisi tuna roho mbaya. Sisi hatuna maendeleo, hatuwezi kuwa na umoja mpaka kiyama kwa sababu tuna roho mbaya. Na mimi nawapongeza kwa kuwapokea kwao wanadamu wenzao wakimbizi ambao wamekosa amani katika nchi zao. Nawapongeza, wamefanya jambo zuri sana. Hata sisi Tanzania tushapokea wakimbizi wengi sana. Kigoma kwa tushapokea kina nani jamani? Wenye Rwanda, Warundi, jambo la kheri. Mungu atawalipa wenye kufanya hivyo. Japo asiyekuwa Muislamu malipo yake analipo hapa hapa duniani. Atawalipa watoto hapa hapa duniani. Waislamu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah maneno yangu ya mwisho anasema inna Allaha yansuru ad-dawlata al-adilata wa in kanat kafira wa la yansuru ad-dawlata adh-dhalimata wa in kanat mu'mina. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hakika ya Allah yuko tayari kuinusuru dola ambayo si ya Kiislamu kwa sababu tu ya uadilifu wao, na Allah hayuko tayari kuinusuru dola ya Kiislamu ambayo ndani yake imeenea dhulma na uonevu. Hii ndio sera ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sera ya Allah atainusuru dola ambayo si ya Kiislamu muda wa kuwa dola ile ni dola ambayo inatenda haki na uadilifu kwa watu wake. Na Allah hayuko tayari kuinusuru dola ambayo ni ya Kiislamu na watawala wake wa Kiislamu. Tena sometimes wanasema Qur'ani na Sunna, uongo mtupu. Allah hayuko tayari kuinusuru dola ambayo ni ya Kiislamu na ni ya Waislamu muda wa kuwa ndani yake hakuna uadilifu. Hii kiufupi ndio hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu, hijra ya masahaba kutoka Makka kwenda Al-Habasha Ethiopia, na hii ni hijra ya kwanza. Pengine wiki ijayo au inayofuata nitazungumzia hijra ya pili katika msikiti wa Sheikh Wakati kule Ilala biidhni arrahman alladhi allama alquran. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Ali.